Mke wangu we, mke wangu, simu ya mwanamume haishikwi mke wangu. Ona sasa umeshika simu, umeanza kuona mameseji, na kwa vyovyote utakuwa meseji ya Amina tu. Amina mwenyewe ndo kashoboka. Oh, mimi nakupenda na mimi jamani na mke wangu. Oh, mimi nakupenda nakupenda. Ndio maana unakuta hiyo message hapo, tukutane chooni, choo cha shule. Kweli mimi niliweza kufanikiwa kufanya naye. Nilifanya naye jambo baya kweli mke wangu, sibishi. Na kama kuna message nyingine hapo ya huyo mpangaji mwenzetu hapo, ye mwenyewe ndo kaleta shobo. Oh, wewe Samboy mfana na Rayvanny. Bana wewe njoo huku chooni. Akaniita chooni usiku. Umeona, ndo nipenda kumalizia mimi hiyo show ya mwisho huko chooni huko usiku huyo kwa huyo mpangaji mwenzangu. Lakini usishike, nisamee mke wangu, sirudi tena. Unisamee? Nimejikanyaga. Oh, baba mkwe, mama yako mkwe amefariki, usimwambie mkeo, njoo na moja kwa moja mpaka msibani, utakuja kuambiwa huku huku. Jamani, kumbe message inakuuliza mke wangu ndo hii, mimi najibu bwaje, najimaliza. Ama kweli kuwa uyaone, lakini sio mambo.